Unatazama Furaha FM Media.
Mighty God, we put our school before you. Good Victory is our school. Special place where all children get education, fountain of our knowledge. Together we shall shine, we shall win. Wherever unity, peace and love. Education is a crown of our life. Education is a crown of our life. Together we shall shine, we shall win. Wherever unity, peace and love. Education is a crown of our life. Education is a crown of our life. Our school, Good Victory, we promise you will forever be the best among others. We shall keep you clean, friendly to all generations. We love you forevermore. Our school, Good Victory, we promise you will forever be the best among others. We shall keep you clean, friendly to all generations. We love you forevermore. Together we shall shine, we shall win. Wherever unity, peace and love. Education is a crown of our life. Education is a crown of our life. Together we shall shine, we shall win. Wherever unity, peace and love. Education is a crown of our life. Education is a crown of our life.
Good afternoon, my fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine, thank you. Now we are going to start question and answers. Who have a question?
Good afternoon, my fellow pupils. Good afternoon, how are you? I am fine. My name is Miriam Saka Maiseli. I'm here to ask a question. Mention two signs found in the road.
Thank you, Miriam. Who has an answer? Welcome.
My name is Catherine Kennedy Kibona. I am in grade 6. Two signs found in the road. First, there is zebra crossing. Second, there is traffic lights. Thank you.
Clap hands for her.
Furaha FM Media.
Another question.
My name is Margaret Daud Hewa. I'm in standard 5. My question is, who was the last British governor in Tanganyika?
Who was the answer?
Good afternoon, my fellow pupils. Good afternoon, how are you? I'm fine, thank you. My name is Elsa Edwin Hiera. I'm in class 6. The answer is Richard Turnbull.
Thank you. Clap hands for her.
Furaha FM Media.
Msikilizaji na mtazamaji wa Furaha FM Media, tumetoka kusikiliza Chemsha Bongo kwa Kiingereza. Sasa tunapata mapumziko mafupi na kusikiliza nyimbo kwa Catherine, kisha tutaendelea na Chemsha Bongo kwa Kiswahili. Karibu Catherine.
Naitwa Catherine Kennedy Kibona wa darasa la 6. Ninaenda kuimba nyimbo ya DR Piana inayosema uliyoyatenda kwangu ni mengi. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, Fanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Tumpongezeni Catherine. Sijasikia, mpongezeni tena. Sasa tutaanza chemsha bongo kuanzia methali. Nani mwenye swali la methali? Karibu.
Jina langu naitwa Haila Taridi Kamugisha. Nimekuja kuuliza swali. Ujanja mwingi.
Methali ujanja mwingi. Nani mwenye jibu? Karibu.
Asanteni. Jina langu ni Lael Maleko. Nipo darasa la 6. Na jibu la methali hiyo ni mbele kiza.
Amepata, amekosea? Amepata. Tumpongeze. Nini maana ya methali hiyo? Ujanja mwingi mbele kiza.
Asante. Jina langu ni Ian Dani Mdage. Nimekuja kujibu hilo swali. Ni ya kwamba ukijifanya unajua mambo mengi, kuna kitu ambavyo huvijui na wenzio wanajua. Si kujifanya vizuri kwamba wewe unajua kuliko wengine. Asante.
Tumpongeze.
Unatazama Furaha FM Media.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Furaha FM Media, baada ya kuwasikia watoto na katika yale ambayo wameyaeleza, imenilazimu sasa kuzungumza na mkuu wa shule hii. Ni kweli tumemsikia mtaaluma kwa yale ambayo ameyazungumza, lakini tunaye mkuu hapa, natamani kufahamu kutoka kwake mambo mengi, mambo kede kede, kwa sababu tumeshuhudia mengi. Lakini mkuu, kwanza tunajitambulishe kwa nafasi yako, karibu.
Asante, habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Mr. Sabato Joshua, ndiye mwalimu mkuu katika shule hii ya awali na msingi Good Victory. Na shule hii ni shule ambayo inapokea wanafunzi wa namna zote, kwa kuzingatia kwamba jamii yetu ya Kitanzania ina mchanganyiko wa watu mbalimbali, makabila, kwa hatuna kabila, hatuna dini, tunapokea wanafunzi wa aina yote. Shule ya Good Victory iko katika manispaa ya Iringa na katika kata ya Isakalilo, mtaa wa Isakalilo. Kwa wale ambao hawaifahamu, ukiwa unapanda bajaji za Kalenga unashuka maeneo panaitwa Banda Beach ya kwanza, na kama mita 120 utafika shuleni. Shule yetu ina mazingira rafiki sana kwa watoto na mazingira salama sana kwa watoto, kwa sababu kwanza imezungushwa na fensi shule nzima. Kwa hiyo mtoto wako anapokuwepo shuleni, usalama wake umehakikishwa. Hapa shuleni tunatoa chakula, watoto wanakula. Kuna usafiri ambao ni wa uhakika popote pale katika manispaa ya Iringa, magari yetu yanafika. Kwa hiyo niwakaribishe sana wasikilizaji waweze hata kuja kuitembelea tu kabla hawajaleta watoto, ili waweze kujifunza zaidi, ili wanapofanya uamuzi wa kuleta watoto wao shuleni kwetu waweze kuwa na uhakika wa usalama wa watoto wao. Asante. Kwa kifupi ndio hivyo.
Sawa, tuzungumze hapo kwenye eneo la taaluma kwamba watoto wanafanya vizuri, lakini kuna mazingira wezeshi labda hasa kwa maana ya vifaa wezeshi. Tumewasikia watoto wakisema kwamba wao wanatumia wanafanya, kuna wakati wanafanya uchunguzi wa kisayansi. Tunatamani kufahamu kutoka hapo hilo linawezekanaje kwenu, na labda kuna mazingira wezeshi kuhakikisha hilo linawezekana.
Yes, inafanyika hivyo kwa sababu hapa shuleni kwanza tuna maktaba yenye vitabu, kwa watoto wanapata nafasi ya kuingia katika maktaba na kujifunza. Lakini pia tuna chumba maalum kwa ajili ya kompyuta, ambacho hicho chumba kinawafanya watoto wanakuwa wa kisasa. Unajua ulimwengu wa sasa hivi una sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mtoto anapokuja shuleni Good Victory anatoka na package yetu Ambao ni pamoja na kwamba mtoto anajua kompyuta, kwa sababu mtoto akitoka sasa hivi ajui kompyuta, ulimwengu unamwacha. Lakini pia tuna maabara. Katika hizi maabara zinawezesha watoto kujiuliza maswali mengi. Hivi nikifanya hiki, nikifanya hiki, naweza nikatoa nini? Ndio maana unakuta watoto wanakuwa na idea hata ya kuanza utafiti kwamba mimi nataka nitafiti juu ya kitu fulani. Wameanza utafiti wa kisayansi, kuna vitu wanavyovifuatilia. Nafikiri mkirudi tena kuna vitu vipya tutavigundua kutokea Good Victory. Yes.
Bila shaka ni habari za kupongezwa sana sana sana. Na kabla hujatujuza matokeo ambayo labda ya hivi karibuni ya ufaulu wa darasa la saba au madarasa mengine kutoka hapa Good Victory, tuambie usajili wa shule hii, lakini pia utagusia eneo la ada, kwa sababu mtu akitazama hayo mafanikio anaweza akahofia kwamba itakuwa ada kubwa sana. Karibu sana.
Nashukuru sana. Labda nianze hapo kwenye ada. Ada ni rafiki. Kwa sababu nilivyosema kwamba tunapokea wanafunzi wa namna tofauti tofauti, hatuangalii hata kipato. Ada yetu ni rafiki. Nafikiri mtu akija, naomba nisiseme moja kwa moja, lakini ada yetu ni rafiki. Na hata katika ada hiyo kuna makubaliano ambayo tunafika. Bana, ada yetu kiasi fulani, lakini utalipa kwa muda kwa awamu. Tunalipa ada yetu kwa awamu 4. Kwa hiyo hata Mtanzania wa kawaida anaweza kamudu gharama za shule yetu. Tukija katika upande wa kitaaluma, kabla sijaingia katika kitaaluma zaidi, niongeze kitu kingine pia kwamba unajua ulimwengu wa sasa hivi inamtaka mtoto au product ya shule awe ni mtu ambaye anaweza akajihudumia yeye. Na ndio maana sisi hapa tuna extracurricular activities, tunawafundisha wanafunzi kupika. Kwa hiyo tuna jiko maalum, yani inaitwa nisemeje, yani kwa lugha okay. Hii inaitwa, tunakuwa na cooking classes ambazo watoto wanajifunza masuala ya kupika, na tuna mwalimu maalum kabisa wa kuwafundisha watoto kupika vitu mbalimbali. Lakini pamoja na hilo pia wanafunzi tunafundisha kufanya zile shughuli za mikono. Kuna kutengeneza kapeti, kutengeneza sabuni ya maji na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mtoto anapotoka hapa, hata kama hatafanikiwa kuendelea huko, lakini anatoka na utaalamu ambao anaweza hata yeye mwenyewe akajiajiri. Lakini tuna shamba darasa ambalo ukiwa unaingia pale upande wa kulia tuna shamba ambalo huwa tunawapeleka wanafunzi wetu wanajifunza kulima, kwa sababu sio tu mtoto awe na elimu ya darasani, lakini pia awe na elimu nyingine ya kimaisha ambayo inaweza kumsaidia.
Unatazama Furaha FM Media.